Kwamba hii ndo nafasi ya kumchukua Prince Dube kukava ile nafasi, na Azam mwenyewe na uongozi wao mzima wametangaza kwamba ni kweli mchezaji huyu anahitajika kuondoka, na wamehusishwa sana Simba na Yanga kugombania hizi nafasi. Huoni kama hii ndo nafasi ya kuziba pengo ambalo watu wengi wanasema kuondoka kwa John Bareke na Moses Phiri bado hamjakaa vizuri?
Yeah, actually ni kweli, japo striker wetu huyu mpya ana magoli 5, lakini bado viwango vyao havijaturidhisha sana, kwa sababu ukiangalia Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, ni mchezaji mzuri na haiba ya uchezaji wake sana sana naweza nikasema imefit katika timu ya Simba Sports Club, na jinsi anavyocheza na kasi anayokuwa nao na tactical aliyekuwa nayo yule ball tactical, yani ana accurate nzuri ya kufunga magoli. Na imani akija Simba Sports Club kwa zile nafasi anazopewa na Clatous Chota Chama, na imani atafunga magoli mengi. Kwa hiyo kwa nafasi kama hiyo Azam waliweka zaidi na walibainisha mkataba wao kwamba kipengele fulani mchezaji wetu ana mkataba huu na mtu anayemtaka muhitaji atakiwa amwage milioni 700. Kwa hiyo tajiri wetu Mo Dewji kama alivyosema timu ameinunua. Kwa hiyo tutaka atuonyeshe zile nguvu zake za pesa aweze kumchukua Prince Mpumelelo Dube ili aweze kufiti pale. Na imani akija atafunga magoli mengi sana. Si Mpumelelo Dube tu, hata huyu Fiston Kalala Mayele kule pia amefanya nini termination ya mkataba wake dhidi ya nani, ya Pyramids, na imani wakiongea naye vizuri, naye pia akirudi katika viunga vya Tanzania kuja kucheza ligi yetu, na imani pia Fiston Kalala Mayele ni nafasi kubwa sana nzuri ya kuja kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ukimweka Fiston Kalala Mayele ukapata Prince Mpumelelo Dube, pembeni una Okra, una Akramo Obin, pembeni una Clatous Chota Chama, au katikati una Clatous Chota Chama, pembeni una Mtiba, katika nyuma yake una Fabrice Luamba Ngoma, Baba Karsare. Hiyo timu itakuwa ni babu kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji mzuri sana, na ikiwa nafasi hiyo ishatolewa, mi naomba tu tajiri wetu Mo Dewji aweze kutia kibubu pale au njuluku ili aweze kumchukua Prince Mpumelelo Dube.
Tumeongelea kuhusu masuala ya scout, nadhani wewe mwenyewe uliweza kuongelea kwamba wachezaji wanaokuja fitness yao iko ndogo na uwezo wao sio warotoka waroonyesha huko, basi watakuja kuonyesha na hapa, na hicho kitu kimejidhihirisha hapo. Hatujamuona yule Fredi, angalau at least Jobe anajitahidi, lakini kuhusu Fredi watu wamekata tamaa sana kwa huyu mchezaji. Hebu ongelea kuhusu scouting ya Simba, kuna haja ya kubadilisha mifumo yote ya kusajili wachezaji ili kuweza kupata wachezaji wazuri, hususan eneo la mbele ambayo limekuwa lina changamoto kubwa sana, na hususan nyie mpo katika mashindano makubwa, mmefika katika hatua kubwa na mnabidi mpige hatua kubwa huko mbele kuhusu na malengo ambayo mliojiwekea.
Yeah, Simba na malengo makubwa, na pia ukiangalia kwa Fred Michael Kouablan ametoka ligi ya Zambia. Ukiangalia ligi yetu ya Tanzania ni namba 5 kwa ubora Afrika. Ni ligi kubwa, imemwacha mbali sana Zambia. Kwa hiyo kule alikuwa ni mchezaji bora na mchezaji mzuri anayefunga magoli, lakini kaja kwenye timu yenye pressure, kaja kwenye timu kubwa na timu ambayo mashabiki wake anytime wanahitaji nini? Matokeo mazuri. Kwa hiyo kwake yeye asitoke tu kisaikolojia, ajitahidi, awe anajituma, asiwe mvivu, yani mlezelezi. Yani anavyoonekana bora hata yule Pa Omar Jobe unaweza ukasema nice striker au center forward, kwa sababu anaonekana hata ile mikingo yake, hata kama hajafunga anaonyesha ile hali ya kwamba mimi na uhitaji wa kufanyaje, wa kushinda. Lakini Kouablan kidogo yani anajua kuhold mipira lakini anakuwa yuko lazy kidogo. Kwa hiyo haina ya striker ile kwa Simba Sports Club atachelewa sana. Sisi Simba tunataka striker ambao anaweza kufiti kwenye mifumo kwa muda mfupi na striker ambaye unapompa nafasi tano, tatu anazitia kambani au mbili. Kwa hiyo so striker unapata nafasi tano alafu mbili unazishindwa, kwa sababu tuna hatua kubwa, tunaenda robo finali. Mfano tumepangwa na Petro de Luanda, labda tuna Mamelodi, kuna au tuna Al Ahly, kuna mabeki wakina Mvala, kuna mabeki wazuri kule, kuna wakina Themba Zwane, umeona? Wale ni watu ambao ma players wazuri, umeona? Kwa hiyo ukiwa usitumii nafasi kubwa, watu kama hao watakuadhibu. Petro de Luanda haijafungwa hata goli moja. Kwa hiyo ukikutana na watu kama hao, ikiwa striker wao ndio bado butu.
Kwa sababu Simba kwa miaka mingi ilikuwa ikija ikicheza na timu ya Mtibwa, kwa sababu timu ya Mtibwa ndio timu ya Morogoro, ila walikuwa wanacheza katika uwanja wa Manungu. I think tangu last season walikuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo walikuwa na shauku nyingi sana ya kuiona timu yao pale katika City Center. Kweli leo wa Simba wametangaza kwamba, jana walitangaza kwamba uwanja wao ni Morogoro. Yeah, that is good. But mnatakiwa mkitangaza uwanja wenu kama vile mnatakiwa pia muonyeshe mashabiki kama kweli huu ni nini, ni uwanja wa nyumbani. Leo pasi na bahati Simba ndio hivyo wameanza mechi yao ya kwanza ambao mechi ya uwanja wa nyumbani wamefungwa goli 2. Kwa hiyo ni wahasi tu mashabiki wa Morogoro wasikate tamaa kwa sababu this is football, na ukiangalia Simba ilitumia nguvu nyingi sana katika mashindano ya CAF Champions League. Walijitutumua kadri ya uwezo wao ili kuweza kuqualify. Na ukiangalia uchovu ulikuwa mkubwa, mechi ilichezeka I think ni Jumamosi. Jumamosi walipumzika Jumapili, Jumatatu wameanza mazoezi, Jumanne wamefanya mazoezi na kusafiri na kurudi. Kwa hiyo bado ile hali ya uchovu ilikuwepo, tofauti na wenzetu. Wenzetu walicheza Ijumaa lakini wanacheza kesho. Kwa hiyo tusiwalaumu sana kwa sababu wamefanya rotation mwalimu vile kutokana na kuwapumzisha wengine na wengine ili wapate nafasi ambao hawakupata nafasi. Habari zenu, leo tunawaletea product mpya kabisa ambayo inaitwa Maggi Soap. Product yenyewe ni hii hapa, ni product nzuri, ni sabuni ya kuogea, unaweza kutumia kwa kuogea nyumbani kwako. Product hii ni ya avocado kama unavyoiona Maggi Avocado, alafu kuna hii product nyingine inaitwa Maggi Popo au wanaita Maggi Papai. Hii ni product nzuri, unaweza kutumia pia kuogea. Wadau, namba za simu hapo tutaziweka chini, ikiwa unahitaji product hii unaweza kuipata. Tumesupply katika maduka tofauti tofauti, inapatikana product hii. Na nyingine pia hii Maggi product nyingine hii ni ya Maggi Tango, ni sabuni ambayo yenye ladha ya tango au ladha ya mchele, mchanganyiko wa tango na mchele. Kwa hiyo unaweza kuipata kwa bei taslim tu, bei rahisi. Kwa hiyo ukitaka kuipata product hii ya Maggi Soap unaweza kutuona sisi hapa au tutakuwekea. Lakini wale ambao hawakupata nafasi, walishindwa kuibeba ile bendera ya Simba Sports Club, walishindwa kutumia ile nafasi ambayo ya walimu mwalimu alivyoamini wachezaji wake wakamwangusha. Lakini all in all, turudi katika kiwanja cha mazoezi, tujirekebishe katika makosa yetu. Bado ligi ni mbichi, bado michezo bado ni mingi na Simba bado ana kiporo chake. Tuiombee tu timu yetu iweze kushinda hizo game nyingine, na pia tuangalie, kwa sababu ligi ya sasa mtu akikupita pointi 7, na ukiangalia ligi ya sasa ilivyokuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi kusema kwamba una matarajio ya ubingwa, lakini tu all in all tuombe Mungu, kwa sababu bado mtani wetu hatujarudiana naye na bado ana mechi ngumu ya mbeleni. Hivyo vyote vinaweza kutokea, lakini tu kwa wakazi wa Morogoro tuendelee kuisupport timu yetu na tuendelee kuilinda na tuipe support ya kila hali ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, ili tuweze tukapata hizo pointi 6 zilizosalia hapo katika viwanja vya Jamhuri.
Kwa changamoto ambayo inaonekana kwa timu zetu hizi hususani Simba na Yanga, ikiwemo leo tunaiongelea Simba. Simba wanaonekana kwenye finish hawako vizuri.